Kwa kuwa sote Wakristo, Biblia tunayoitumia ni tafsiri, yaani siyo ya Kiebrania wala Kigiriki. Leo nimeona niandae video kuhusu historia ya tafsiri ya Biblia. Ila mbele ya kuingilia kati, mbele ya kuingilia ndani zaidi, nitakupatia kwanza rekodi na kuonesha umuhimu wa Biblia kwa watu kila mwaka. Biblia ni kitabu kinachonunuliwa zaidi kila mwaka. Hakuna kitabu kinachonunuliwa kila mwaka kuzidi Biblia. Kila mwaka Biblia inanunuliwa na watu zaidi ya milioni 100. Na ndani ya hiyo milioni 100 kuna Biblia milioni 20 zinazonunuliwa na watu hapa Marekani. Tukiongelea online au kwenye app moja ya Biblia inayoitwa kwa jina la YouVersion iliyofunguliwa mwaka wa 2008 tayari imedownloadiwa zaidi ya mara milioni 500 mpaka sasa. Hiyo ndiyo taarifa ya haraka haraka kuhusu Biblia. Video yangu ya kwanza ilihusu historia ya Biblia na wala siyo tafsiri ya Biblia. Sasa hii ya leo nitaongelea kuhusu tafsiri ya Biblia. Nitakuelezea historia ya tafsiri ya Biblia kuanzia mwanzo mwisho, yaani kipindi cha manabii pamoja na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo mpaka kwenye Biblia ya kwanza ya Kiingereza na Kiswahili pia. Swali zitakazojibiwa ndani ya video hii ni kama ifuatavyo: Nini kilichotokea kwa Biblia chini ya uongozo wa falme kuu za historia ya dunia, yaani Ubabiloni, Asiria au Uajemi, Wagiriki, Warumi pamoja na utawala wa Waingereza? Biblia ya kwanza ndani ya lugha ya Kiingereza ilitoka lini na ilitafsiriwa na nani? Kwa nini ilikuwa kosa la jinai kutafsiria Biblia ndani ya lugha ya Kiingereza? Na mpaka sasa Biblia imetafsiriwa mara ngapi na ndani ya lugha ngapi? Hizo ndizo swali zitakazojibiwa ndani ya video hii. Video hii itaanza na historia ya Biblia ndani ya lugha ya Kiebrania, yani mikononi mwa wana wa Israeli, na kumalizia ndani ya lugha ya Kiingereza, kipindi ambacho Biblia ilianza kusambaa ndani ya lugha zote ulimwenguni. Okay, historia inaanza. Biblia nzima inajulikana kuwa imeandikwa ndani ya lugha mbili, Kiebrania na Kigiriki. Ila kuna sehemu ndani ya vitabu vya Agano la Kale zilizoandikwa ndani ya lugha ya Kiaramu, yani Aramaic. Lugha ya Kiaramu inapatikana ndani ya kitabu cha Ezra na Danieli. Ila kwa nini lugha hii imepatikana zaidi ndani ya vitabu hivi viwili tu kati ya vitabu vya Agano la Kale? Lugha ya Kiaramu inapatikana ndani ya kitabu cha Danieli na cha Ezra kwa sababu vitabu hivi ndivyo vitabu vilivyoandikwa nje ya Israeli. Ndani ya Agano la Kale kuna vitabu viwili tu vilivyoandikwa nje ya Israeli, na vitabu hivyo ni Danieli pamoja na Ezra. Kitabu cha Ezra kiliandikwa huko Persia au Uajemi, ambayo kwa sasa inajulikana kama Iran, na kitabu cha Danieli kiliandikwa huko Babiloni, ambayo leo inaaminika kuwa ni Iraq. Tukiachana na hizo sehemu mbili ndogo tu zilizopatikana za Kiaramu zilizopatikana ndani ya kitabu cha Biblia ndani ya Agano la Kale, Biblia iliandikwa kwa wingi ndani ya lugha mbili, Kiebrania na Kigiriki. Hivyo basi Biblia inaaminika kuwa iliandikwa ndani ya hizo lugha mbili. Tafsiri ya Biblia ilianza pale Waisraeli walipochukuliwa kwenda uhamishoni huko Ubabiloni na huko Uajemi. Biblia inathibitisha kwamba Waisraeli waliendelea kufanya dhambi machoni pa Bwana. Alafu utendaji wao wa dhambi ulisababisha Mungu kuwaacha na baadaye waligawanyika kundi mbili mara baada ya kufa kwa Mfalme Sulemani. Kundi moja ilikuwa kaskazini au north mwa Israeli na iliongozwa na Yeroboamu ambaye alikuwa mpinzani wa Mfalme Solomoni. Kundi nyingine iliishi kusini mwa Israeli nayo iliongozwa na Rehoboamu. Kundi la kaskazini ilijulikana kwa jina la Israeli na kundi la kusini ilijulikana kwa jina la Yuda. Baada ya Waisraeli kumwacha Mungu, Mungu aliahidi kuwa kundi zote mbili za wana wa Israeli zitaenda uhamishoni. Kundi ya kwanza kwenda uhamishoni ilikuwa kundi ya kaskazini, nayo ilichukuliwa na mfalme wa Uajemi mwaka wa 722 BC. Kundi hili lilichukuliwa mapema kwa kuwa alikufanya mapenzi machoni pa Mungu. Yaani Waisraeli wa kaskazini walimwacha Mungu kabisa. Walifikia hatua ya kujenga sanamu alafu kufundisha kwamba sanamu hii ndiyo Mungu wa Israeli. Kwa hiyo Mungu alikasirika alafu kuwaacha wana wa Israeli waliokuwa kaskazini kuchukuliwa kwenda uhamishoni. Kipindi hichi Israeli ya kusini ilikuwa bado inafanya mapenzi ya Mungu. Hivyo basi Mungu aliwapambania na kupata kwenda uhamishoni mpaka miaka 200 baadaye. Yaani miaka 200 baadaye Waisraeli wa kusini walianza Kumwacha Mungu, alafu nao wakaja kuchukuliwa mateka na kwenda uhamishoni huko Babilonia mwaka wa 586 BC. Kipindi hichi ndicho nabii Danieli pamoja na rafiki zake Meshak, Shadrach na Abednego walichukuliwa kwenda kuishi huko Babiloni. Baada ya kuishi kipindi cha muda mrefu huko uhamishoni, Waisraeli walianza kusahau lugha ya kwao. Hawakuweza tena kusoma Kiebrania pamoja na lugha yao ya nyumbani, bali waliweza kusoma na kuandika lugha ya Kiaramu au Aramaic, kwa kuwa kipindi hicho lugha ya Kiaramu ilikuwa inasemekana sehemu zote. Yaani ilikuwa kama vile Kiingereza kwa siku ya leo. Na kwa kuichunga imani yao pamoja na vitabu vya dini, yaani vitabu tunavyoviita leo Agano la Kale, wasomi wa Kiisraeli waliokuwa na uwezo wa kusoma na kuandika Kiaramu na Kiebrania walianza kutafsiria baadhi ya vitabu, alafu baadaye kuwatumia Waisraeli waliokuwa wamishoni. Watafsiri hawa hawakufanya kazi ya kutafsiria tu, bali walifanya tena kazi ya kufundisha. Yaani ndani ya Biblia walizozitafsiria kutoka Kiebrania kwenda Kiaramu mlikuwa maneno mengine ya kuongezea ili msomi aelewe kinachoendelea ni nini. Majina ya vitabu au Biblia hizo zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiaramu zipo kama ifuatavyo. Kuna Targums, kuna Mishnah, kuna Talmud na Midrash. Mpaka sasa baadhi ya Wayahudi wanatumia vitabu hivi na kuvipa thamani moja na Biblia tunayoitumia siku ya leo. Tukiachana na hizo tafsiri za Biblia zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiaramu, Wayahudi Biblia yao inajulikana kwa jina la Tanakh. Yaani Biblia tunayoiita Agano la Kale, Wayahudi waniita Tanakh, nayo ni ya lugha ya Kiebrania. Sasa tuende kipindi cha Wagiriki. Kipindi cha Wagiriki kiliongozwa na shujaa aliyeitwa kwa jina la Alexander the Great. Alexander the Great au Alexander Mkuu alikuwa na lengo la kuweka ulimwengu mzima chini ya uongozo wa Wagiriki. Alitamani ulimwengu wote uongee Kigiriki na tena ufuate mila na tamaduni za Kigiriki. Hivyo basi alianza vita na falme kuu za kipindi hicho. Moja ya falme kubwa ulimwenguni kipindi hicho ilikuwa Uajemi au Persia. Misri nayo ilikuwa na nguvu kipindi hicho, lakini sio zaidi ya Persia. Alexander Mkuu alianza vita na Persia na Wajemi, alafu baadaye kuishinda Wajemi. Baada ya kuishinda Wajemi, alipambana na Misri na akaishinda Misri pia. Baada ya kuishinda Misri, alichukua mji mmoja pale Egypt au pale Misri na kuupa mji huo jina lake la Alexandria. Mpaka sasa pale Misri kuna mji unaoitwa kwa jina la Alexandria. Jina hilo lilitoka kwa shujaa huyu wa Kigiriki aliyeitwa kwa jina la Alexander the Great. Ila kwa nini naongelea kuhusu Alexandria na mji wa Alexandria wakati video hii inahusu historia ya tafsiri ya Biblia? Ninaongelea historia ya Alexandria pamoja na mji wa Alexandria kwa sababu ndani ya mji wa Alexandria kulitoka tafsiri moja muhimu ya Agano la Kale tunayoitumia mpaka sasa. Tena tafsiri hii mitume wa Bwana Yesu walitumia kipindi wanaandika Agano Jipya. Acha nieleweshe vizuri. Baada ya Wagiriki kutawala ulimwengu, Wayahudi waliokuwa nje ya Israeli walitakiwa tena kupata Biblia ya Kigiriki ili washikilie mila yao. Kumbuka mwanzo wa video hii niliongelea kuhusu Wayahudi kwenda uhamishoni baada ya kutokufuata nyayo za Mungu wao. Baadhi yao waliendelea kuwa wamishoni mpaka kipindi cha ujio wa Alexandra. Cha kuongezea ni kwamba baadhi ya Wayahudi walikuwa ndani ya mji wa Alexandria huko Misri. Kama kipindi cha Babiloni na Uajemi, Wayahudi waliendelea kusahau lugha yao ya Kiebrania, lakini waliendelea kusoma na kuongea Kiaramu. Sasa kipindi cha Wagiriki, Wayahudi walianza kusahau Kiaramu lakini kushikilia Kigiriki. Hivyo basi Agano la Kale lililazimika tena kutafsiriwa ndani ya lugha ya Kigiriki ili Wayahudi waliokuwa wamishoni wapate kusoma na kuelewa. Na ilipofika karne ya tatu na ya pili, yani miaka BC, yani miaka 200 au 300 mbele ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Agano la Kale ilitafsiriwa kwa lugha ya Kigiriki na ilikamilishwa huko Alexandria, Misri. Mfalme kutoka Misri aliyejulikana kwa jina la Philadelphus Ptolemy wa pili aliamrisha vitabu vyote ulimwenguni kuletwa Misri na kuchungwa ndani ya maktaba pale Misri. Matokeo ya amri hii kutoka kwa mfalme Ptolemy Philadelphus wa pili ilikuwa ni Agano la Kale kwenda Misri.
Kule Misri ilitafsiriwa kwa lugha ya Kigiriki kutoka kwenye lugha ya Kiebrania. Wasomi 72 wa Kiyahudi walioelewa Kiebrania na Kigiriki walitafsiria Agano la Kale ndani ya lugha ya Kigiriki. Biblia hiyo ya kwanza kutafsiriwa ndani ya lugha ya Kigiriki inajulikana kwa jina lake la Kilatini ambalo ni Septuagint au LXX. Kama uliwahi soma namba za Kirumi utakumbuka kwamba L inaashiria namba 50 na X inaashiria namba 10. Kwa hiyo LXX inaashiria namba 70, na inaaminika kuwa namba 70 ni namba ya siku za kutafsiriwa kwa vitabu hivyo, ila namba 72 ni namba ya wasomi wa Kiebrania waliotafsiria Agano la Kale ndani ya lugha ya Kigiriki kutoka kwenye lugha ya Kiebrania. Biblia hii iliendelea kutumika mpaka kipindi Bwana wetu Yesu Kristo na mitume wake walivyokuja na kutenda kazi ulimwenguni. Hii ndiyo Biblia ambayo mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo walioitumia zaidi kipindi wananukuu Agano la Kale. Yaani kipindi Bwana Yesu Kristo alivyokuja ulimwenguni, lugha ya Kigiriki ilikuwa bado ni lugha ya watu wengi. Hivyo basi Septuagint ilikuwa Biblia ya kipindi hicho kwa Wakristo wengi waliokuwa nje ya Israeli. Hii tena ilisababisha Agano Jipya kuandikwa ndani ya lugha ya Kigiriki. Yaani kwa neno la Mungu kusambaa ndani na nje ya Israeli na kuwafikia Wakristo mahali pote, mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo waliandika vitabu vyao kwa lugha ya Kigiriki. Mkuandika Agano Jipya, mitume wa Bwana wetu Kristo walinukuu Agano la Kale sehemu nyingi tu. Na kipindi wananukuu Agano la Kale walitumia Septuagint sehemu mbalimbali ili Wakristo waliokuwa nje ya Israeli ambao tena hawajui Kiebrania waelewe neno la Mungu. Hivyo ndivyo Agano la Kale lilivyotumiwa chini ya utawala wa Wagiriki na hadi mwanzoni mwa utawala wa Warumi. Ila kipindi utawala wa Kirumi ulivyoendelea kutanda mahali pote ulimwenguni, Wakristo wengi walianza kushika lugha ya Kilatini alafu kuacha Kigiriki. Yaani idadi ya Wakristo waliokuwa nazungumza Kilatini ilikuwa zaidi ya wanaozungumza Kigiriki. Hivyo basi watu mbalimbali walianza kutafsiria Biblia ndani ya lugha ya Kilatini. Tafsiri za kwanza za Biblia ndani ya lugha ya Kilatini zilikamilishwa ndani ya karne ya pili AD, yaani miaka 200 baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa. Tafsiri hizo za kwanza za Kilatini zilitumiwa sana Afrika ya Kaskazini. Na kwa kuwa tafsiri hizo zilikuwa ni za vipande vipande, yaani siyo tafsiri za Biblia mzima. Pape Damasus wa kwanza aliagiza msomi mmoja aliyeitwa kwa jina la Jerome kutafsiria Biblia mzima kwa lugha ya Kilatini ili watu wote waitumie Biblia moja. Jerome kwa jina lake la Kilatini ni Eusebius Sophronius Hieronymus. Alionekana kuwa msomi aliye juu kwenye lugha ya Kilatini na Kigiriki machoni pa Pape Damasus. Hivyo basi alipewa kazi ya kutafsiria Biblia mzima ndani ya lugha ya Kilatini ili watu wote watumie Biblia moja iliyokamilika ya Kilatini. Na ilivyofika mwaka wa 400 AD alikamilisha tafsiri yake ya Biblia mzima. Biblia hiyo ya Kilatini iliyotafsiriwa na Jerome inajulikana kwa jina lake la Kilatini ni kama Latin Vulgate. Hiyo ndiyo Biblia iliyotumiwa na makanisa za Kikristo kwa muda wa miaka 1000. Biblia hii ya Kilatini aliyotafsiria Jerome ilianza kutumika kazi ndani ya kanisa za Kikristo kuanzia mwaka wa 400 AD hadi mwaka wa 1600 kipindi tafsiri za Kiingereza zilivyoruhusiwa. Ilipofika mwaka wa 1300 lugha ya Kilatini ilianza kupotea watu, alafu Kiingereza kikaanza kutanda sehemu mbalimbali. Lakini ilikuwa marufuku kutafsiria Biblia ndani ya lugha ya Kiingereza kwa kuwa iliaminika kwamba Kiingereza ilikuwa lugha ya watu wa kawaida. Hivyo basi watu wa kawaida hawakuruhusiwa kusoma Biblia wenyewe bali kufundishwa na viongozi au wasomi wa hali ya juu. Chini ya sheria ya Katoliki ya kipindi hicho, mtu yeyote aliyeonekana kutafsiria Biblia ndani ya lugha ya Kiingereza alitakiwa kuuawa mazima, yaani alitakiwa kuchomwa moto akiwa hai. Ila msomi mmoja kwa jina la John Wycliffe hakupendezwa na sheria pamoja na mafundisho ya Kikatoliki. Kwa hiyo alichokifanya baadaye ni kushindana na imani ya Kikatoliki. Wycliffe aliyakana mafundisho ya Kikatoliki alafu baadaye kutafsiria Biblia ndani ya lugha ya Kiingereza kwa ajili ya watu wote kusoma. Biblia hiyo iliitwa kwa jina la Wycliffe Bible.
Biblia hiyo ilianza kutafsiriwa kuanzia mwaka wa 1382 hadi mwaka 1395. Hii inamaanisha kwamba Biblia ya kwanza kutafsiriwa ndani ya lugha ya Kiingereza ilikuwa ya mtu aliyeitwa kwa jina la Wycliffe. Na Biblia ya kwanza kutafsiriwa ndani ya lugha ya Kiingereza iliitwa kwa jina la Wycliffe Bible. Kitendo hiki cha kutafsiria Biblia ndani ya lugha ya Kiingereza kilisababisha Wycliffe kuchukiwa zaidi na kanisa la Kikatolika la kipindi hicho. Yaani kanisa la Kikatolika la kipindi hicho lilimchukia Wycliffe kiasi kwamba walienda kuifukua maiti yake miaka 44 baada ya Wycliffe kuzikwa, alafu kukatakata mwili wake vipande vipande, alafu vipande hivyo kuviunguza na majivu yake kuyatupa baharini. Hiyo ndio ilikuwa malipo kwa mtu yeyote aliyetafsiria Biblia ndani ya lugha nyingine tofauti na Kilatini. Mpaka sasa, yani leo hivi, kuna shirika moja linaloitwa kwa jina la Wycliffe Bible Translators lililojitoa kutafsiria Biblia mzima ndani ya lugha zote ulimwenguni. Shirika hilo linalojulikana kwa jina la Wycliffe Bible Translators lilizinduliwa mwaka wa 1942 na mtu aliyeitwa kwa jina la William Cameron Townsend. Lengo lao ni kuona watu wote ulimwenguni wanasoma Biblia ndani ya lugha yao ya asili na sio Kiingereza au lugha nyingine za nje. Tovuti yao au website yao inatoa taarifa ifuatayo kuhusu tafsiri na lugha za ulimwengu. Inasema mpaka sasa inaaminika kuwa lugha 7388 zinaongelewa duniani pote. Biblia mzima pamoja na nusu ya Biblia imetafsiriwa ndani ya lugha 3589. Hiyo ni thamani ya watu bilioni 7.14. Lugha ambazo zinahitaji Biblia ni lugha 1680. Hiyo ni thamani ya watu milioni 128.8. Na kwa sasa, yani sasa hivi ninavyoongea, Biblia inatafsiriwa ndani ya lugha 2086 ndani ya nchi 157. Hiyo ni kama thamani ya watu bilioni 1.11. Hiyo ndiyo kazi iliyoibuka baada ya kufuata nyayo za John Wycliffe. Biblia ya pili tafsiriwa ndani ya lugha ya Kiingereza ilikuwa Biblia ya msomi mmoja aliyeitwa kwa jina la William Tyndale. Yeye hakubahatika kutafsiria Biblia mzima, bali Agano Jipya tu, kwa sababu aliaga dunia mbele ya kumalizia kutafsiria Biblia mzima. Biblia yake iliitwa kwa jina la English New Testament, nayo ilikuwa 1526. Ila miaka miwili baadaye, baada ya Tyndale kufariki, mshirika mwenzake kwa jina la John Rogers aliendeleza kazi aliyoiacha Tyndale, alafu kukamilisha kutafsiria Biblia mzima. Biblia hiyo ilikuja kuitwa The Matthew Bible kwa kuwa iliandikwa na kalamu ya mtu aliyeitwa kwa jina la Matthew au Mathayo. Baada ya kazi ya Rogers kukamilika, aliuawa kama mwenzake Tyndale kwa sababu alitafsiria Biblia ndani ya lugha ya watu wa kawaida, yani Kiingereza. Kitu muhimu kujua ni kwamba watu waliotafsiria na kukopi Biblia mbele ya ujio wa uandikaji wa mashine au printing press walitumia kalamu kukopi kutafsiria Biblia mzima. Umesikia vizuri hiyo? Mtu mmoja alikuwa na uwezo wa kutafsiria na kukopi Biblia mzima kwa kutumia kalamu mwanzo mwisho. Biblia ziliendelea kuandikwa kwa kalamu kwa muda wa maelfu ya miaka. Biblia ya kwanza kuandikwa kwa kutumia mashine ni Biblia ijulikanayo kwa jina la Gutenberg Bible, nayo ilikuwa ya mwaka wa 1455, lakini ilikuwa ya Kilatini. Mwaka wa 1535 mtu aliyejulikana kwa jina la Miles Coverdale naye akatafsiria Biblia ndani ya lugha ya Kiingereza. Hii ikaja kuwa Biblia ya tatu kutafsiriwa ndani ya lugha ya Kiingereza. Biblia hii iliitwa kwa jina la Coverdale Bible. Coverdale hakuishia hapo tu, alikerebesha pia Biblia ya William Tyndale pamoja na John Rogers iliyoitwa kwa jina la Matthew Bible, alafu baadaye Biblia hiyo ikaja kuitwa The Great Bible. Biblia hii ikaja kuwa Biblia ya kwanza ya Kiingereza kuruhusiwa kwa ajili ya watu wote wanaoongea Kiingereza. Mwaka wa 1551 ndiyo mwaka ambao Robert Estienne alitafsiria Biblia yake iliyoitwa kwa jina la Geneva Bible. Biblia hii ndiyo Biblia ya kwanza kutumikisha maverse na chapitre, ila ilikuwa ya Kigiriki. Na ilivyofika mwaka wa 1560, mtu aliyeitwa kwa jina la William Whittingham naye akatafsiria Biblia yake ya Kiingereza huko Geneva. Maaskofu wa Waingereza hawakupendezwa na baadhi ya tafsiri za Biblia. Hivyo basi nao wakatafsiria Biblia yao kwa lugha ya Kiingereza. Biblia yao ikaja kuitwa The Bishop's Bible, nayo ilikuwa ya mwaka wa 1568. Katolika ambayo ilionya mtu yeyote kutafsiria Biblia ndani ya lugha ya Kiingereza, nayo ilifikia hatua ya kutafsiria Biblia ndani ya lugha ya Kiingereza. Na Biblia yao ya kwanza kwa lugha ya Kiingereza iliitwa kwa jina la Douay Rheims Bible, nayo ilikuwa ya mwaka 1563. Hivyo ndivyo tafsiri za Biblia zilivyoendelea ndani ya miaka 1500. Kila mtu alitafsiria Biblia yao kwa lugha ya Kiingereza na kukuwa tafsiri iliyofurahisha watu wote. Ukiangalia vizuri Biblia nyingi zilizotafsiriwa na watu niliowataja tayari, utakuta walikuwa na lengo tofauti tofauti kwa kutafsiria Biblia. Yaani kila mtu alitafsiria Biblia yake kwa ajili ya imani au dhehebu yake. Hivyo ilikuwa vigumu kujua Biblia iliyotafsiriwa vizuri kwa lugha ya Kiingereza ni ipi. Kwa hiyo mfalme wa Uingereza aliyejulikana kwa jina la James wa kwanza aliingilia kati. Alichokifanya mwaka 1604 ni kuamrisha wasomi wa vyuo vikuu wa kipindi hicho kutafsiria Biblia moja tu kwa ajili ya watu wote. Na ilivyofika mwaka wa 1611, tafsiri ya Biblia iliyoamrishwa na mfalme ikakamilika. Mwanzoni Biblia hiyo iliitwa kwa jina la Authorized Version, yani Biblia iliyoruhusiwa. Ila Biblia hii kwa sasa inajulikana kwa jina la King James Version. Nayo ndiyo Biblia inayopendwa na watu wengi mpaka sasa, ijapokuwa tafsiri yake ni ngumu kuelewa. Watu wanipenda Biblia, wanipenda kwa kuwa tafsiri hii ni halali wala siyo yenye kupendelea dhehebu moja kuliko nyingine. Yaani Biblia hii itafsiriwa kwa ajili ya watu wote. Miaka zaidi ya 200 baadaye, Biblia ya kwanza ya Kiswahili ikatoka. Sehemu ndogo ya kwanza ya Biblia ndani ya lugha ya Kiswahili ilitoka mwaka wa 1868. Hiyo ilikuwa sehemu ndogo tu. Ila tafsiri ya Agano Jipya ya kwanza iliyokamilika ndani ya lugha ya Kiswahili ilitoka mwaka wa 1879. Lakini Biblia ya kwanza iliyokamilika ndani ya lugha ya Kiswahili ilichapishwa mwaka wa 1890. Biblia ya pili kwa lugha ya Kiswahili iliitwa kwa jina la Maandiko Matakatifu, na ilichapishwa mwaka wa 1952. Baadaye Biblia nyingine kwa lugha ya Kiswahili iliyoitwa The Swahili Union Bible ikatoka, nayo ilichapishwa mwaka wa 1967. Baadaye tena kidogo Biblia nyingine kwa lugha ya Kiswahili iliyoitwa kwa jina la Swahili Common Language Bible ikatoka, nayo ilichapishwa mwaka wa 1977. Miaka 19 baadaye, yani mwaka wa 1996, Biblia iliyoitwa kwa jina la Habari Njema ikatoka. Hizo ndizo tafsiri za Biblia za kwanza kwa lugha ya Kiswahili. Biblia hizi za Kiswahili zinatafsiriwa na shirika tatu. Moja ni The Bible Society of Tanzania, hii ipo Tanzania, na ya pili ni Bible Translation and Literacy, nayo ipo Nairobi, Kenya. Na ya tatu ni The International Bible Society. Hii inashughulika na kutafsiria Biblia kwa lugha zote ulimwenguni. Hiyo ndiyo historia ya tafsiri ya Biblia mwanzo mwisho. Kitu ningependa ujue ni kwamba mbele ya Biblia kufikia ndani ya lugha yako hapo ulipo, watu wengi waliuawa na wengi kuishi ufichoni ndani ya miji mbalimbali ili neno la Mungu lipate kufikia wewe na mimi, wana wa Mungu kama wewe na mimi. Chini ya uongozo wa Kikatoliki ilikuwa ni kosa la jinai kutafsiria Biblia ndani ya lugha nyingine tofauti na Kilatini. Lakini Mungu aliingilia kati na kuruhusu watu watoe maisha yao ili wewe na mimi tupate kusoma Biblia ndani ya lugha yetu ya asili. Ila mbele ya kuenda, ningependa ujue kwamba video hii ilikuwa inahusu tafsiri ya Biblia, ilikuwa inahusu historia ya tafsiri ya Biblia, wala sio tafsiri, wala sio historia ya Biblia. Kama ungependa kujua historia ya Biblia, hakikisha unaangalia video yangu niliyoweka tayari na inaitwa kwa jina la Biblia ilitoka wapi. Ndani ya video hii nimeongelea kuhusu kila kitabu cha Biblia, mwandishi, tarehe za kuandikwa za kitabu, na nimeongelea kuhusu siku au mwaka ambao Biblia iliunganishwa pamoja na kuwekwa kama ilivyo siku ya leo. Kama unapenda kujua mambo kama hayo, hakikisha unaangalia hiyo video, kwa kuwa mle mna mambo mengi ya kuelewesha na kuelewa. Mpaka hapo sina ziada. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Asante sana kwa kuwa pamoja nami mpaka muda huu. Tutazidi Mungu akituweka salama. Amina. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote.